Maana nimeambiwa kuna wapangaji wapya wanakuja.
Asante bwana, vipi bwana?
Karibuni jamani, karibuni.
Ah, kama shuka taratibu.
Angalau usije ukaumia bwana.
Angalia usije ukaumia bwana. Tumefika bwana.
Mmefika?
Unajua bwana mimi nina vyombo vingi lakini nikaona nije na hivi vidogo kwanza. Kuna kontena kubwa zima ndio linaleta mafriji yangu, ma TV nini.
Kama umepanga nyumba mzima vile.
Lakini sasa hapa ili nisije nikarogwa husuda. Si unajua watu wanahamia usiku bwana. Kwa hiyo nimekuja kuhamia mchana kwa kuonyesha kwamba sina kitu. Yaani najifanya kama maskini.
Ndio ujanja unavyotakiwa hivi.
Nikionyesha utajiri wangu hapa atanichukia watu.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo usiku ukiona gari kubwa inakuja, ujue ndo vyombo vyangu hivi.
Sawa mama, weka hapa mama.
Unasahau nani mfuniko, unasahau mfuniko bana.
Mama, mtoa mfuniko. Haya, mama, tusaidie kushusha.
Aya. Bwana.
Kweli leo umeamua kuja vyombo kidogo.
Leo nimebeba kidogo tu.
Haya, twende.
Nisaidie zito hivi.
Haya.
Hizi nguo tukuja nazo hizi. Nimeona ziko juu ya gari.
Hapa na hizo za watu hizo.
Ah, hizi za watu eh. Ya Rabbi.
Poleni kwa safari.
Bwana asante sana.
Karibuni sana bwana.
Asante.
Nyumba ndo hii.
Sawa sawa.
Nyumba ndo hii bwana.
Ah, sawa.
Sawa, basi twende.
Mke wangu anza kuingiza. Bwana huyu jamaa atoe gari lake sasa tena.
Hapo hilo lishafika litoke.
Haya.
Basi bwana, nyumba ndo hii bwana.
Chombo ndo hiki bila shaka eh.
Chumba ndo hicho hicho.
Ah, asante sana.
Bwana Kitunguu.
Naam bwana.
Bwana, nimemleta mpangaji mpya huyu. Na bwana Mkojani bwana.
Ndio bwana.
Huyu ndo bwana Kitunguu. Huyu ni mpangaji mpya, hana shida huyu.
Sawa sawa. Ah, ona mpangaji mpya. Bwana vipi bwana?
Huyu wa zamani huyu.
Mimi sio mpya bwana shehe.
Ah, mbona unaitwa nani Kitunguu?
Kitunguu.
Unakatwa.
Hiyo dharau sasa. Karibu sana bwana Mkojani.
Asante asante, haina shida.
Bwana si tupo bwana hapa. Hii baba mwenye nyumba yetu bwana ana tabu. Na mimi mpangaji mwenzako sina tabu. Hapa swala la usafi. Kila mtu mmoja anafanya usafi ndani kwake. Na unapoenda chooni, unapoweka mzigo, basi unasafisha wewe mwenyewe. Sio tuamshane asubuhi asubuhi hapo usafi usafi uwanjani si hiyo swala hapa halipo. Tuishi kwa amani, tupendane. Tusaidiane.
Yaani wewe jinsi unavyoonekana ni mtu mmoja fresh, wewe tutaelewana bwana.
Hilo limefika.
Huyu kijana bwana, hapa nimepata mtu ambaye tutashirikiana kwa shida na raha bwana. Ujue mtu unavyotambulishwa tu siku ya kwanza unaona kwamba huyu tumeendana nyota. Tunaweza tukakaa sehemu moja na tukafanya vitu vya maana vikaeleweka, au sio mke wangu?
Ah, huyu mkeo?
Mke wangu.
Umemsikia mpangaji mwenzie?
Nimemsikia vizuri tu.
Maelezo yake hayo, hayo ndo masharti ya hii nyumba.
Sawa sawa.
Kufagia unafagia kwako tu.
Kwako mwenyewe.
Na chooni ukenda unadeki.
Mwenyewe kimpango wako, ukimaliza unadeki.
Basi sawa bwana. Karibuni bwana.
Asante sana. Mimi kiukweli nyumba nimeipenda, na cha kuongezea ni kwamba kutokana hii nyumba ina furaha hapa, nataka nipande pande mboga mboga hapa, nipande matembele, mchicha, kisamvu, spinachi, majani ya maboga, majani ya kunde.
Ndio.
Hapo upande mchicha tena tembee tena imekuwa nyumba tuko.
Wewe unabisha nyumba yako mzee.